Mi naona Bwana Patrick Muyaya ya majina yangu eko na sheria, kwani atuene kuchunga mpaka diplomasia imalize hii maneno. Hii maneno iko ni complot munene kabisa, complot kubwa ya watu wa Kiingereza, watu wa Europe na watu wa Amerika wenyewe wana soutenir Kagame. Alors ni pale kama wao wanakatala kuleta solution kudiplomasia, sisi tutapigana na wale watu wa Rwanda, kwani sisi wote tuko tayari kwa kuchukua masilaha na kuonesha wandugu yetu na watoto yetu wasimamie nchi, wapigane, na ile italeta heshima kubwa wakati ile tutapata ushindi kupitia mapigano. Mais tunajua kusema mapigano iko na leta inavunja vitu mingi, inaharibifu uharibifu wa mingi. Sasa hakuna shwa bwana, tutafanya je? Watu weko wa enemy, wapinzani wa enemy weko wa mingi, wale wa wenyewe watu wa fitina weko wa mingi, kuko wa multinationale weko na mali mingi, beko natafuta paka hii Kongo ibakie mumuzozo, kwani bakuwe banza kuchukua imali kwa shipo kubalula kwa shipo hesabu. Iko vitu ya batu ya roho mubaya sana banye wanakuwa banatuzunguruka. Ni pale tukiwapiga na masasi, tukiwapiga na puissance ya moto, ile nguvu ya moto itatupatia heshima kwa wale watu, hawatakuya tena kutuinfiltrer njoo kufanya mamixage na mabrassage. Tunakatala sana na tuna soutenir gouvernement ya kusema ishimamie ile mambo, kushikue dialogue na M23 ata kubushingishi. No dialogue iliéchoué, kwani Kagame aliona déjà ke ashitapata ushindi. Ni pale anaangalia ile mtego yake alikuwa ashakuweka, nkamba yake alikuwa ashakubamba ya kusema Tshisekedi, bwana Tshisekedi aitikie ile diplomasia, ile mazungumzo na M23. Ile ni mtego kubwa sana. Ile wakati bwana Tshisekedi anashimamia ile mambo, maana yake anabamaliza akili, anabashimamia pa akili yabo, njo pa ile fashi Kagame alikuwa anavumia. Alors ile fashi ni fashi ya kusema ata je ata banamfanya pression je, d'abord Congo mbele iko sauvé, tushende kusumbulia na bale ba M23, ni kubapandisha, kubatia mpete, batapanda yulu, batakuwa na kiburi, ni batu ba ovyo abene hata siku moya kwa na mamlaka muhimu muhimu gini, ni watu tutawaua na hii peine de mort njo inamérite wale wakorofi wote wale. Alors nawaza bwana Tshisekedi ni mtu wa akili ya elimu ya juu. Ni pale unaona bwana Kagame anakuwa anapika kushoto kuume, anashinda chochote. Maana yake banisha kumsimamia pa fashi alikuwa anafucha miaka zamani. Kabila alikuwa banamuelezea anaichika vyote, anauzisha mukini. Leo hii bwana Kagame anaona ke secret yake yote ile alikuwa anafuchika tunaiua. Ni pa ile fashi njo point final, il faut paka kuwapiga wale wa M23, hapana kusumbulia nao.